Inda. Yesu wangu.
Sasa mbona unavunja utaratibu ndugu yangu?
Ndugu yangu naumwa, niko hoi. Yaani nisaidie, niko hoi mjukuu wangu.
Unazingua. Mlango uko pale, unaingilia huku, unatutisha mpaka sisi. Sasa ungeweza kujitibu, singekaa kwako huku.
Mjukuu, niko vibaya, naumwa.
Usiniite mjukuu mzee wangu, hapa ni ofisini kwangu, naomba uwe mstaarabu basi. Yaani umekuja hapa maana yake tafsiri yake umetingwa. Ungekuwa unaweza kujitibu ungekaa kwako.
Ndugu yangu, naona unaweza kupata matatizo ukaja ofisini kwangu nikakusaidia. Tusaidiane, tupendane.
Sema tatizo lako sasa.
Mwenyewe natoa huduma kama ya kwako.
Sawa, sema tatizo lako.
Au sio kana ona mtu yuko hivi kazani hajasoma. Mwenyewe nimesoma.
Ungesoma ungevaa vitenge hivi.
Basi tu sikubahatika kupata kifamasi kama hichi hapa. Si mwenyewe mfamasia, sema tu ndio hivyo.
Wewe umesomea nini?
Maana anatomy nimepiga, pharmacology nimegusa, yani sijui kozi gani, yani pharmacology ndio kidogo ilikuwa inanisumbua.
Ehe. Sasa kwa nini umeshindwa kujitibu kama kweli umesoma kama hivi kwetu?
Bwana, mganga ajigangi. Waswahili hapo hawakudanganya.
Sasa wewe sio mganga, wewe ni mganga wa kienyeji, sisi ndo waganga.
Ah.
Unaanza kujipa sifa ambazo huna.
Okay, sawa.
Karibu. Nini?
Haya, nisaidie.
Tatizo ni nini?
Kichwa kwanza kinaniuma, nisaidie Azuma.
Azuma ni kichwa sasa hicho. Kumbe na nyinyi waganga mnaruka ruka. Sasa
Sio kichwa, vaa hichi kilemba.
Azuma sasa sio kichwa. Wewe kama unaumwa sema unaumwa na nili mambo ya nanili hayo,
You get it? If you don't get it, forget about it.
Mimi mwanaume mwenzio mpaka nitangaze watu wajue ni kweli.
magonjwa ya kuambukiza. Unaumwa?
Naomba Azuma, siko sawa.
Sawa.
Nimeona kuna watu wanahudumiwa kule kwa hata sitaki kupandisha sauti. Azuma, sasa fanya hivi.
Sasa kama wewe ambao unatufanyia masharti kwako na sisi wenyewe hapa tuna masharti yetu hapa. Kwa hiyo ukiwa unaongea kidogo tunaweza tukakupa kitu ambacho sicho.
Ya naomba.
Sema kwa sauti, unataka dawa gani?
Azuma.
Babu, unaona wale kule nataka kuwahudumia pia kule. Sema kwa sauti basi, unataka dawa gani?
Azuma, nipelekee watoto.
Watoto wanatumia Azuma.
Azuma, sasa mimi nilikuwa kidogo sawa.
Okay.
Kama una P2 pia nitaomba.
Sasa pituza nini mwanaume?
Kuna kosa nimefanya makosa mawili kwa muda mmoja. Yaani both team to score, nimecheza GG. Kosi kule kimewaka na huku kimewaka. Usiandike, najua mzoefu mkongwe.
Unajua matumizi yake?
Talking about experience ni hapa.
Yeah, you are so very experienced.
Naomba afu naomba na
Nini?
condom.
Ni?
Condom nipelekee nani wagonjwa nyumbani.
Unataka sasa kondomu aina gani? Hapa ziko aina nyingi.
Naomba ile ambao kama hujavaa kitu yani.
Sasa hiyo ni kondomu tayari. Sema unataka yani zile zina majina, kuna dume nini sijui. Sasa ukisema ile ambayo kama hujavaa kitu tena, basi nenda hivyo hivyo.
Yani anataka nikaulaini kiasi kwamba nisishtuke kwamba nimevaa kitu. Yani nakuja kushtuka muda wa kuitoa condom.
Sasa hapo manake unataka ile nyingine ile nyembamba, si ndio?
Nyembamba
Wewe ambao unatumia mara kwa mara ni ipi?
yani kama sijavaa chochote yani.
Nani Chazi nisaidie hizo kaka. Okay.
Yani kama sijavaa kitu. Funga funga funga.
Usiseme kama hujavaa chochote, utakuwa umevaa tayari kondom.
Nataka mimi nisistuke. Yani
Sasa usistuke wakati umevaa mwenyewe. Ile ijinga ile. Hivi nyewe waganga mna akili gani? Wa kienyeji.
nisaidie bana. Alafu kuna watu
Hivi kwa nini nyinyi mnapenda kuambia wenzenu walete kuku mweupe? Hivi wewe tukikwambia na hisi au kalete kuku mweupe utafanyaje?
Mimi sinafanya malipo sasa kwa kumaupa nini?
Eh?
Hapa inabidi nikupatie hela.
Unalipa nini sasa? Unalipa keshi au una nini?
Wewe nimekwambia hii ni barter trade.
Una chanja? Bata
Unalipa huduma, mimi nitakuhudumia, utakuja kwangu utatingwa. Mnalogwa sana hapa makazini. Kuna watu nafasi yako wanaitaka na nakuona nyota yako kuna namna haikai vizuri.
Msaidie kwanza hiyo dawa.
Hem, tema mate hapa.
Msaidie hiyo dawa. Haya mama ungefanya kwako sasa.
Kuna namna naona wanachezea nyota yako.
Msaidie hiyo dawa kama una hela. Hakuna barter trade hapo.
Hivi ndugu yangu kwa nini unakuwa hivi lakini?
Oh babu, heshimu kazi. Unaona watu kule wengi wananisubiri kweli. Nimekuheshimu nikusaidie kwa sababu najua na wewe ni laini moja, sema tu hatujakaa sehemu moja.
Yani nisaidie.
Aha.
Najua wewe ni Mkristo. Saidia Mkristo mwenzio. Fanya injili iende mbele.
Sasa kaka, sisi tunafanya kazi ambazo ni za watu. Mimi mwenyewe nimeajiriwa, sio ofisi yangu.
Basi naomba basi hata likondo mla ovyo lenye maarufu mabaya lizito sawa.
Kaka, kondom ni kondom tu, inaponya kila kitu.
Wewe unataka
Tofauti ni huo quality.
naomba lizito, naomba hilo hilo lizito. Ndio kwa sababu
Wewe umesema unataka hii ambayo ukivaa kama hujavaa kitu.
si tunabaniana, sina hela. Okay, nipe hilo lizito. Nipe kama nimevaa blanketi.
Wewe umefikaje hapo? Umefikaje hapo? Hapo umefikaje?
Si nilikuwa nimepanda mguu wa mtoto hapo.
Sasa si ungetumia huo mguu kupata hela?
Haiwezekani, ni ngumu.
Toa hela basi tumalize shughuli.
Kuna nani, kuna kitu nataka nikusaidie. Sawa, nakusaidia wewe. Sawa. Kuna hela hapa nakupatia. Uchanganye na hela zako. Za kwako zitaongeza zeka maradufu. Sawa, changanya kwenye za kwako.
Sasa hizo shughuli singejifanya huko kujitibu.
Changanya huko. Yaani changanya kwenye hela zako nyingi.
Sawa, leta basi, lipia hiyo tumalize.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Kwa mmeng'ata huko pembeni kwamba mimi naogopa kuchukua hiyo hela. Sisi wenyewe, mimi mwenyewe niwahi kwa ajili ya kufanya feed huko kabla sijaja huko.
Hapana. Ah, ilikuwa mchezo yako.
Eh, shika. Eh.
Pitu.
Ah. Leta basi hiyo box nikuwekee na hiyo.
Changa pitu. Ah, saizi mwanamke atakuwa anakunywa kabla ya tendo.
Mbona na matatizo mengi kuliko hata wateja wako sasa?
Ah, mzee. Unaga zile nani pepu zile mtu anakunywaga kama mwanamke amwamini sana anaweza kumwambukiza.
Kaka.
Huna zile.
Hamna hiyo.
Ile napateje ndugu yangu? Naitaka ile pia. Yule mwanamke ni hamna kitu, ni ataniua. Nakupa ushauri.
Basi unaweza ukaenda basi, unawatisha wateja, unaweza kuondoka basi.
Usije ukatongoza mwanamke anaitwa nakupa na kaushauri. Usije ukatongoza mwanamke anaitwa Mariamu.
Sasa ushauri ungejifanyia wewe, unawatisha wateja, naomba uondoke basi.
Sawa? Nakwambia usije ukatongoza mwanamke anaitwa Mariamu. Okay. Ile bikra alikuwa nao tu ile kwenye Biblia.
Haya sawa. Hawa huku mtaani hawana.
Bwana acha tu. Ni bora ya kwako.
Umekuja na hicho kinanili kabisa.
Ofisini basi naomba
Kaka, hebu nanili ondoka basi ndugu.
change, siwezi kutoka kweli, siwezi kutoka, nisha haribu masharti. Naomba nisaidie change nipande hapo boda haraka haraka. Nichukue boda faster faster hapa niruke. Hapa siwezi tena kuondoka kwa njia ile.
Alafu mimi change sina kwa sababu mimi mwenyewe ni boda, ngoja nikukimbize mara moja.
Na michezo yako pia.
Tunapiga 2 in 1.
Ah.
Eh. Hapa tunabadilika tu hivi.
Ah, bwana.
Tunarudi ofisini.
Basi fresh naenda na nini kwenye
Luka basi pale kuna watu wazima wanaanza kuingia wanakuogopa basi.
Ah, basi ngoja nikae pale nje, hamna shida.
Eh.
Na mtu hawezi kugundua hivi.
Eh, hapo. Eh?
Mtu anaweza kaisa labda tamaduni, anaweza kaisa labda amekutana na Mrisho Mpoto.
Kumbe ni wewe.